Global TV. Mimi naitwa Isa Mnali nikiwa na mwenzangu Richard Bukos. Leo tumetembelea Kibaha kwa Mfipa, Kibaha kwa Mfipa kwa mama wa binti ambaye alikuwa anatakiwa kimapenzi na baba yake. Tumeona tuje kwa mama hapa leo, tuje kumsikiliza anaongea nini juu ya tukio lile na nini kinaendelea na anataka hatua gani stahiki zichukuliwe dhidi ya aliyekuwa mumewe na kumtaka mwanawe. Mama, habari ya siku nyingi, unajisikiaje
Nzuri, najisikia vizuri.
baada ya ile tukio? Vipi vipi unaendeleaje?
Naendelea vizuri, lakini ndio hivyo tena, kwa sababu jambo limeshatokea, ingawa limenisikitisha.
Ndio. Hujajitambulisha jina, unasema unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Antonia Mango.
Okay, mimi naitwa Isa Mnali wa Global TV na wewe mwenzangu ni Richard Bukos. Sisi ni wachapishaji wa magazeti ya Uwazi, Jumaa, Research Champion. Pia tupo Global TV Online. Unaweza ukatuambia baada ya siku ile ya mwanao kufumania na baba yake, nini kinachoendelea au kitu gani kiliendelea tena?
Mimi baada ya pale kutuacha hapo kituo cha polisi pale mji, ilibidi yule bwana aliwekwa ndani siku ya Alhamisi pale, yeye alitolewa. Lakini kuna yule nani mpelelezi tuliokabidhiwa Afande Adija akasema kwamba anatakiwa kwenda kuangalia kwenda kupeleleza kule kwenye eneo la tukio.
Ndio. Ndio.
Lakini yule mpelelezi nikawaacha, alikuwa na shangazi yake, akanambia kwamba yuko na bosi wangu huko ndani wanahojiwa. Ndio kilichotokea pale. Baada ya pale ikabidi wakatoka, tukarudi zetu nyumbani. Ndio wakawa wananisimulia kwamba alikuwa anahojiwa shangazi mtu kwamba kwa nini alinani, walichukua hatua gani baada ya binti kuambia. Akasema kwamba mara kwanza alivyotuambia sisi tulimwambia tu abadilishe laini ya simu au asiwe ana nani au asiwe babake akimuita asiwe anaenda. Mimi nikamwambia sawa, kama babake atakuwa anamuita asiende, na yule ni mzazi wake, na maana mzazi wako akikuita usiende. Na lile tendo siku hiyo alilotaka kulitenda na mke wake nyumbani alikuwa hivyo. Je, ingekuwa nyumbani sasa anaweza kumtendea kitu kingine chochote kibaya? Ndo akasema afande, ndo nilipomwambia kwamba tulimwambia badilishe laini ya simu kwa sababu hivi vitendo mara kwanza ameshakaliwa vikao, hajasikia. Tulisha kama kusikia asingeweza tena kumtaka tena huyu mtoto.
Samahani nikukatiza kidogo. Kwani baba alikuwa anamtaka mwanawe kwa muda mrefu sana?
Alikuwa anamtaka na nafikiri muda mrefu sana. Alishawahi kwenda kusema kwa shangazi zake, na alishawahi kwenda kusema kwa shangazi yake yule tuliokuwa naye siku ile na shangazi yake mwingine, na vile vile hata siku aliyemfukuza hapa alirudi nyumbani usiku akamwambia kwamba nenda nyumbani, nenda nyumbani nani hapa chumba cha kulala hakuna, nafasi yako hapa hakuna. Akamwambia baba, kwa nini? Na kila siku nilikuwa nakaa hapa. Akamwambia nafasi yako hapa hakuna, nenda kapange au katafute bwana au nenda kwa mama yako.
Nani alisema hivyo?
Maneno haya alisema baba yake. Sasa
Baada ya kukataliwa na mwanawe kimapenzi au?
mara ya kwanza. Sasa mtoto akawa hajafunguka hapo. Sasa akaenda kwa bibi yake, bibi yake akamwambia mbona unaondoka kwa mamako usiku? Akamuelezea. Baada ya kumuelezea akamwambia baba yako mwenda azimu huyo. Mtoto akarudi hapa, nikamuuliza mbona wewe unapenda sana kutembea usiku kwa nini? Ndo akaniambia baba amenifukuza, ameniambia hivi na hivi na hivi kwamba mimi nirudi kwa mama yangu au nikatafute bwana au nikatafute chumba. Mimi nimeamua nije hapa. Sasa nikatafute bwana, huyo bwana nimkamate barabarani. Ndo nimerudi hapa. Basi nikaona mimi toka siku hiyo hawajaniita kuniambia kwamba mtoto ana tatizo fulani fulani. Mimi nikawaendea kaka yake. Kila ninayemwendea ndugu yake, jamani mmeona tatizo hili la mtoto? Kaka, ndugu yenu anavyofanya, anasema yule hawezekaniki bwana, asikii la mtu yoyote. Basi tukawa tumeacha hivyo hivyo mpaka leo ametokea mambo kama hayo. Bado anamfuatilia mtoto. Kwa kweli mimi imenisikitisha. Kwa sababu yule ni baba yake. Siku je hayupo. Mama yake. Sana anaweza akamfanyia jambo lolote lile. Na mzazi wako hawezi mtoto hawezi kukataa kwenda kwao, lazima aende tu, kule ni kwao. Inakuwa sio vizuri. Kwa kweli neno hili limeniuma.
Sasa mama, baada ya mtoto kuambia kwamba anatakiwa na baba yake kimapenzi, nyinyi mlichukua hatua gani?
Kwanza mimi mwenyewe yule mtoto kuniambia direct hajaniambia. Ila nasikia alienda kusema na kwa mamake mkubwa. Mamake mkubwa kule Dar es Salaam akamuita mdogo wangu. Mdogo wangu baada ya kumuita akaona hili jambo litakuwa kubwa, naye akawa anaogopa. Akawa anasema oh, tukienda kusema na maneno kama haya mtoto tunaweza tukamvunjishia Maisha yake bure, ikawa matatizo makubwa bure. Akaamua kuliacha, akamwambia dadangu kwamba mimi sifahamu bwana. Baada ya kusema labda mdogo wangu yule alichotakiwa kufanya, angesema labda tumuite mama yake tumuulize au tumuite mtoto tumuulize, lakini akaamua kuliacha. Basi dadangu alivyoona kwamba yule amekataa na yeye yuko karibu na mimi sana, yule mdogo wangu tumezaliwa baba moja mama moja, na yeye wakaliacha kama hivyo, na leo ndio yametokea kama hayo.
Baada ya wewe kupata hizi taarifa, baada ya wewe kupata taarifa hizi, baada ya kupata taarifa kwamba baba anamtaka mwanao kimapenzi kwa mara ya kwanza, ulijisikiaje?
Mimi nilijisikia vibaya kwanza, mpaka nikawa najihisi vibaya. Maana nikawa na mawazo mengi sana. Kwanza nijihisi vibaya sana. Kwanza ni jambo la fedhea na la aibu. Kwa sababu gani? Nimeona kama vile anataka kunikomoa. Mimi niliondoka nyumbani kwake. Nilivyoondoka nyumbani kwake nilikaa naye muda, nilivyokaa naye mtoto yule tulivyoachana, nimeondoka hakunipa hata shuka. Nikasema sasa mimi sijamshtaki kokote kule kwa mjumbe wala wa serikali za mtaa wala wapi. Lakini sasa kwa nini sasa afuatilie huyu mtoto wangu? Nikawa najiuliza maswali, na anataka kunikomoa kinamna gani? Na shida naye na miaka mingi yote hiyo bado anafuatilia mtoto wangu. Na hiyo tabia yake nilishasikia hata kwa mwanawe alishafanyaga hivyo, akaitwa akamkata mpaka akamfukuza mtoto wake yule wa kwanza aliyezaa miembe saba.
Hajazaa na yeye mtoto huyo, alizaa na mwingine.
Alizaa na mwingine ambaye alikuwa anamtaka kwa kimapenzi, akaenda kusema kwa bibi yake ambaye mzaa mama yake, wakamuitisha pale kikao kwao na wazazi wake walikuwepo, lakini yule bwana alikataa kata kata.
Naye alikuwa anamtaka kimapenzi.
Sasa hili naona shangazi yake akalishikia bango kwenda na vyombo vya nani vya usalama ili kwa ajili asije akakataa tena kuhakikisha. Akasema kweli twende tu tumpitie na mama ili tujue kama kweli kakaangu anaweza kafanya jambo hili. Na mambo yenyewe tulivyoenda tulivyokuta ndo kama vile.
Okay, sasa hili swala lishatokea la mwanao kutakiwa na baba yake na tukamfuma siku ile kweli akiwa gesti. Sasa wewe unataka serikali ichukue hatua gani kuhusu hili swala?
Mimi serikali kama mimi ni mzazi na serikali kama serikali. Mimi naomba serikali ichukue mkondo wake, maana ya masuala mengine huwa watu wengi tunasikia tu kwamba mtu akifanywa tendo kama hili basi aishie nyumbani, sijui nini na nini, baadaye inakuja kuwa madhara makubwa akishaishia nyumbani. Sasa bora serikali yenyewe kama serikali ichukue mkondo wake, ijue nini la kufanya, imlinde huyu mtoto kwa sababu yule ni mzazi wake.
Yeah.
Imlinde.
Kwa hiyo mama, wewe mwenyewe binafsi, sawa, ukiwa kama wewe mzazi wa yule binti, baada ya hili tukio ulishakaa na binti yako ukamuhusia lolote?
Mimi nilishamuhusia lolote, nilimwambiaje kutokana na yale matendo ya zamani. Kamwambia wewe baba yako kama atakutaka kimapenzi, kwa mila ya kwetu sisi, ujue ukifanya mapenzi na baba yako utakufa. Na kama nikamwambia hivyo, kama atakutaka kimapenzi, kama unaniogopa mimi, basi kamwambia hata shangazi yako, hata bibi yako, nenda kamwambie haya maswala kwamba baba mimi ananitaka kimapenzi, usinyamaze kimya tu kalichukulia kimya kimya. Nafikiri labda hatua ilivyofikia ndio hivyo, akamwambia shangazi yake, ndio mambo yametokea kama, lakini nilishamuhusia na watu wengine walishamwambia wewe usifanye kama dadako. Unaona dadako Halima kaenda kusema kwao. Kaenda kusema kwa bibi yake. Na kama atakutaka babako kimapenzi, ukatae, utakufa, sio vizuri.
Sasa mama, baba ameshakamatwa tayari na alipelekwa polisi tayari na sasa hivi ametoka nje kwa dhamana.
Vizuri sana.
Nini kinaendelea?
Mimi mpaka sasa hivi pale polisi siku hiyo tulivyoenda Alhamisi, wakasema kwamba namba zenu za simu tunazo kwa kwenye maelezo yale tuliyoandika, kwa hiyo tutawapigia simu. Lakini mpaka sasa hivi mimi sioni kinachoendelea, sijapigiwa simu na polisi na sijui upelelezi kama umekamilika, sijui upelelezi kama kule kwenye ile nani gesti kama walienda wapelelezi, sina taarifa hiyo, sina taarifa yoyote ile.
Sasa kimya kikiendelea, mama, unatarajia kuchukua hatua gani labda?
Mimi mwenyewe nasubiria. Nikishaona kimya inabidi nifuatilie kituo cha polisi niulize kulikoni, kwa nini mambo yaende kimya kimya? Kwa sababu kama akienda kimya kimya, binti yangu je, siku amefanywa tendo kama hili au kimetokea kitu gani hasa mpaka mambo yaende kimya kimya? Hata kama mambo kusuruhisha, sinabidi mzazi niitwe, nielezwe, bwana limetokea hivi na hivi, kwa hiyo tunaamua tu kama kumsamehe au kama anachukuliwa hatua waniite, lakini sio amalize kimya kimya bila mzazi kujua, au wale kule na wale kule wangekuwa wameshaitwa hapa polisi, lazima angenipigia simu.
Wangeniambia bwana, sasa tuko polisi hapa, kinachoendelea hiki na hiki na hiki na hiki, lakini sijapata taarifa yote mpaka hivi sasa hivi leo.
Sawa. Sasa baada ya mzazi mwenzio, tuseme aliyekuwa mzazi mwenzio, hayo yameshatokea na kesi imeshafika polisi. Vipi, alishakuja labda nyumbani hapa kuomba muongee pembeni kifamilia ili muweze kuyamaliza kifamilia?
Hajawahi kuongea na mimi, hajawahi kupiga simu wala kutuma mtu wala kuja tu. Sana sana nilichosikia kwamba kwa watu ameenda kununua gazeti mwenyewe, akawa anapita pale anasema mnasoma habari zangu, wanawaambia wale watu. Akasema mnasoma habari zangu, akachukua gazeti lake anarudi, akasema wale washenzi tu wanataka kuniharibia mimi. Huyo anaondoka zake. Kwa hiyo ndo nilichokisikia mimi basi. Sasa vitu kama hivyo inakuwa sio vizuri. Alafu tena kuna vitu vingine ambavyo nilivyovisikia mimi vinakuwa sio vizuri, vinataka kumharibia binti yangu. Kwa sababu yule ni bado ni binti na hajaolewa. Wanasema kwamba mara kwa watu, lakini ninavyosikia mara wanasema oh, yeye mtoto ndo alienda kukodi nani chumba, akamuita baba yake, baba ninaumwa, njoo huku nisaidie.
Ndio.
Kwa hiyo naomba uje. Baba ndo akaenda kwenda kule, akamkuta binti uko uchi ndani, baba akatoka anakimbia. Lakini hawakukijua kile kinachoendelea. Baada ya kuliona gazeti sasa siku ya Jumamosi, watu ndo wakafunguka sasa, kumbe ilikuwa hivi, ndo habari iliyokuwepo.
Yeye alieneza habari hizo kwamba babake alimuita.
Wao
Itakuwa yeye mwenyewe alieneza.
ndugu walieneza habari hizo upande wa mwanamume.
Wa upande wale mwanaume.
Inakuwa sio vizuri, wananipakazia mtoto wangu vibaya.
Lakini mama, ukiachana na shangazi tatu, yani wifi yako tatu ambaye tulikuwa naye katika sakata lile, vipi ndugu wengine upande wa mwanaume wakiwemo wifi zako wengine na wako upande wako au wanamtetea ndugu yao?
Wala hawaku, yani hilo jambo wamelilaani kwa sababu walishamweka vikao, si mara yake ya kwanza, na hawakulishangaa. Unaona?
Kwa hiyo ni kaida yake kutongoza tongoza watoto wake, ndugu jamaa.
Ehe, hawakulishangaa. Ndio kama nilivyokuambieni, kwa Halima waliweka kikao mpaka alimkataa na mpaka akaolewa upande wa mama yake.
Ndio. Ndio.
Alimwambia mtoto huyu simtaki, simtaki, simtaki.
Na yule bwana ana mwanamke pale nyumbani kwake anapoishi hivi sasa.
Ana mke wake.
Vipi hata mke wake mnawasiliana vizuri na wewe?
Tumekutana polisi kule, hajanisalimia, hajafanya nini, wala namba yake ya simu sina.
Wana namba yake ya simu una? Okay, sawa.
Wala kanikuta tu mpaka tunamaliza siku zote tunavyoenda polisi tunawakuta pale, hata kunisalimia hajanisalimia wala kitu gani.
Pate baba.
Ila huyu nani dada yake mkubwa yule nilimkuta pale, nikamwambia yule binti, nikamwambia kwamba nitie shangazi yako aje hapa. Akasema mimi mbona sielewi elewi, hebu nihadisieni kwanza. Nilivyoanza kumhadisia akasema kwanza msiniambie mimi, si tungeamalizia nyumbani, si na nini, msiniambie. Nikamwendea nikamwambia wewe sikiliza. Nikamfuata kule kule alikokaa.
Shuti chini angalau.
Nikamwambia wewe ni mkubwa na mimi ni mkubwa, wewe ni shangazi na mimi ni mama. Ilibidi tukae tuyajenge ya mambo yakoje. Leo unavyoniambia hivyo inakuwaje? Au basi kama mmeshamfikisha huku basi, si mmeshamfikisha huku mlipenda. Mfikisheni, mnaona huku kuzuri.
Nani?
Shangazi yake yeye binti. Mfikisheni basi ataishia huku huku. Nikamwambia kama hivyo ni basi. Alafu sasa yule mtoto wake kwa wa mke huyu anayekaa naye alimpigia simu dada yake. Akawa anaongea naye, anajibishana naye. Nikamwambia lete simu mimi niongee naye. Nikamwambia mimi mama yake unasemaje? Akaniambia siongei na wewe. Basi nikakata simu.
Safi sana.
Nikamwambia kama wewe akikupigia simu ndugu yako usipokee au iache iite mpaka ikate. Kwa sababu wenzako wanaweza kukurekodi chochote kile nilichomwambia mimi.
Basi vizuri. Basi mama, tunashukuru. Tunashukuru sana mama. Sisi hapa panaitwaje mama hapa?
Mimi hapa nakaa Mwenda Pole.
Panaitwa Mwenda Pole kwa Mfipa.
Mwenda Pole kwa Mfipa ni hapo, tuko jirani, tumepakana tu na kwa Mfipa.
Hapo mbele tunakaa mpakana kwa Mfipa, ila panaitwa Mwenda Pole.
Hapo mliposhukia stendi pale kuna bonde pale ndo kwa kwenda hivi kwa Mfipa, huku Mwenda Pole.
Simama basi mama. Ndio watazamaji wa Global TV, hapa ndio nyumbani anakoishi mama wa binti ambaye alitakiwa kimapenzi na mwanao na baba yake. Tulikuja kumtembelea ili tujue kitu gani kinaendelea na anatoa ushauri gani na amejipanga vipi kuhusu hili swala. Mama, tunashukuru sana, tumekuja tumekukuta, umetupokea vizuri, sisi tunafurahi sana, na sisi pia tutaendelea kulichimba hili swala hadi tujue kwamba linaishia wapi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba sheria itafuata mkondo wake.
Ninashukuru.
Dhamana ni yake ya kila mshtakiwa.
Ya kila mshtakiwa.
Kila mshtakiwa kama yuko nje kwa dhamana, basi ngoja tuone jeshi la polisi litachukua hatua gani.
Kama tutampeleka mahakamani, tunaamini kama atapelekwa mahakamani utakuja kutoa ushahidi kwa kile ambacho mkiona mama.
Sawa kabisa, kwa sababu kama hawawezi kumaliza kimya kimya, na mimi mama inabidi niwepo, nijue kitu gani kinachoendelea kwa mtoto wangu.
Wapenzi watazamaji wa Global TV, naitwa Isa Mnali, nilikuwa na mwenzangu Richard Bukos. Leo hii tumekuja kukutana na shangazi pamoja shangazi wa yule binti ambaye alitakiwa kimapenzi na baba yake mzazi. Tumefika hapa pia kukutana na shangazi pia na binti, watuelezee baada ya tukio lile pale kutokea kule Kongowe katika guest moja ya Mbaga Guest House chumba namba 1, mambo yalienda vipi? Shangazi, habari?
Mambo yalienda baada ya kutoka kule kwenye eneo la tukio, tulifika maeneo ya polisi ya kituo kidogo, wakajuana wenyewe jinsi wanavyokabidhiana watu, tukaondoka na serikali nyingine mpaka maili moja ambaye ni hiyo hiyo moja tulikuwa kwenye tukio wote.
Ndio. Ndio.
Wakaenda, tulichokiona pale tukaulizwa na tukaitiwa watu wa kuandika maelezo. Tukaandika maelezo wote baina ya mimi, shangazi ya mtu, mtoto mwenyewe na mama yake mzazi. Tukatoa maelezo yote. Basi ilipotoka pale ikakabidhiwa funguo pale kaunta ile ya namba 1 ya gesi namba 1.
Ya guest chumba namba 1. Ndio.
Simu aliambiwa ondoke nayo mtoto. Baada ya kumaliza yale, kwa kweli tukaruhusiwa, tukaambiwa kesho aripoti mwenyewe mwenye kesi mtoto. Kweli sababu mimi nakaa Dar es Salaam na mimi nina majukumu mengi kama hivyo, na majanga yangu na mimi. Ikabidi sasa nifanyeje? Niwe na shughuli zangu, kuna piga simu nasema muda wote nikitakiwa nije. Ikabidi akaenda siku ya kwanza yule mtoto, ya pili baada ya lile tukio kweli akaenda akaambiwa mlete shangazi yake anaitwa Sawa Mshamu.
Anaitwa
Sawa Mshamu. Kwa hiyo ikabidi Sawa Mshamu alienda kule kujua, sijajua kilichoendelea, bali niliuziana na dada yangu akaniambia kweli nilipata taarifa za kutoka polisi na nilienda polisi huku bado mimi nikiwa naendelea kuuliza kwa kila kitu kinachoendelea. Akaniambia naye ameshahojiwa tayari. Akarudi akaitwa na huyo mtoto Halima.
Ambaye Halima ni yule ambaye ni mwanawe mwingine ambaye pia alimtaka.
Ambaye Halima huyo tuliosema alimuhitaji kimapenzi, ambaye huyo alimkatisha masomo darasa la 6. Basi ikabidi tukaenda. Mimi baada ya kumuuliza huyu tena akiwa yuko kule kule kwa mama yake na kwa shangazi yake Kibaha, ikabidi wakatoa kusema kuwa basi aende kesho yake. Lakini alivyoenda ile simu akaambiwa iache pole polisi. Nikamuuliza Tuno, nasikia simu umeambiwa uiache, ni kweli ulompa mtu unamuelewa? Akaniambia yeye ni kamanda mwenyewe. Ananiambia yule mama mpelelezi ambaye wa kuitwa Hadija. Basi ikabidi amwachie jina kama hilo nakumbuka, Hadija, ni mpelelezi hiyo wa kesi hiyo ya Kibaha.
Sasa sisi tunataka tujue baada ya masuala yote ya polisi kuisha, sawa, mkachukua hatua gani sasa hivi?
Ndio. Hatua gani sisi tukaenda kwa wanasheria ambao wako Mwananyamala.
Ndio.
Kwa jina simkumbuki, na nilisikia kama kwa Mama Chale baada ya kuuliza.
Ndio.
Tulipotoka hapo Mama Chale akufanya ajezi, akatuahidi akasema mimi nina shughuli, lakini kwa hili lazima kwanza nilifuatilie. Akatuchukua kesho yake akatupeleka huko Kawe nadhani, sababu sifahamu vizuri huu mji.
Ndio.
Kawe huko maeneo ya polisi Oysterbay kwa nyuma hivi kwenye jengo moja la supermarket.
Ndio.
Kwa nyuma basi tulienda tuliojiwa na kule nako wametusikiliza kwa makini, wamehuzunika. Wakasema basi hamna shida, Ijumaa tutakupeni taarifa. Kwa hiyo nadhani Ijumaa bado haijafika, tunasubiri tu majibu ya kule.
Kwa hiyo sasa okay. Kwa hiyo hamna kikao chochote cha ndugu ambaye mmekaa kulijadili hili swala?
Kikao cha ndugu hakuna yani chochote kile ambacho, bali tu ya watu kusikitika, wana ndugu wote na roho kuwepo.
Ndio. Ndio.
Na nikajaribu kuwauliza wana ndugu, jamani nimekosea? Wakasema hapana. Yaani kwanza tunakuombea kila laheri kwa kuonyesha ushujaa wa kuona kitu kama hichi. Watu wote tulikuwa kweli tunaogopa wakubwa wazima. Kwa hiyo walionisapoti wapo, nadhani sijapata simu ya kukosa mtu kunisapoti.
Kwani yule baba ni ilikuwa muda mrefu akimtaka binti yake?
Ni muda mwingi, mbona taarifa hata kwetu si analeta kwa muda mrefu tu.
Sasa kama mlikuwa mnafahamu mapema, kwa nini hamkuchukua uamuzi wa kumuita kwanza kumkana au wangekataa?
Hiyo alishaitwa na hiyo siri inajulikana hata kifamilia. Kama waliokuwepo waliokufa wapo na waliokuwepo mpaka leo mama zetu wengine waliohudhuria hizo kesi wapo, ambaye ndo alikuwa mke wa baba yetu mzee Mshamu wapo mpaka leo.
Kuna taarifa kwamba na yeye pia Kaka yako ashakutaka kimapenzi, ni kweli?
Mimi alinitaka kipindi fulani ndio ikawa tukio hadi kisa cha kuhama mimi pale Dar es Salaam na kuja mjini na wadogo zake wakiwa watatu, Faraji, Hai na Mabula, ambao wakiwa wadogo sana na mimi mwenyewe ni mdogo. Niliamua kukimbia katika ile familia, na naamini mpaka leo hii nilipokuwepo mimi kakaangu hapa fahamu na wala hajui kama nina watoto wangapi, labda aambiwe.
Kwa hiyo baada ya kukimbia sasa hivi ajui unaishi wapi?
Hajui napoishi hata sehemu. Sasa hivi itoke serikali iende ikamwambie tupeleke kwa mdogo wako huyu, naamini hapa jui.
Ulikimbia huko baada ya yeye kukuhitaji kimapenzi?
Na historia yangu hapa ipo katika barua fulani nishazipeleka mahakamani baada ya tena kutaka kutuhujumu sisi. Na sisi tukaona hapana, mpaka sasa hivi swala nimelishikilia mimi vile vile nalipeleka mahakama kuu kwa ajili ya kutudhulumu pale nyumbani. Ana nyumba nyingi lakini pale nyumbani hatoki na anadai kuna sehemu nyingine. Baada ya mimi kujaribu, ambaye nilikuwa na majukumu mengi, kujaribu kwenda na kusema jamani tufungue mirasi. Lakini mirasi hiyo nilionekana mimi mtu mmoja wa ajabu kwao. Mirasi kweli wakaona ni jambo la haki, wakakaa kikao. Tulivyokaa kikao, wale mabwana walidiriki na kusema zile sehemu wanazokaa wameuziwa na marehemu baba. Sisi hatukuweza kupinga, tukawaambia tunaomba hizo listi, hamna shida, kutokana hapa kuna watoto wengine wadogo, inabidi wazione hizo karatasi, washuhudie, wasituone sisi kama wakubwa tumedhulumu, sababu wote alioacha baba sasa hivi walikuwa wadogo, wote waliokuwa miaka 10, waliokuwa miaka 13, wote sasa hivi wana watoto tena wawili wawili na watatu watatu. Kwa hiyo tuwajengee mazingira. Kaka yetu alidiriki na tuwekea mwanasheria katika mirasi ile na tukashindwa. Mpaka sasa hivi mimi nimeenda kukata rufaa kwa kusema ile rufaa imekatika, ile kesi yao imeshinda kwa ajili ya dada yake mwenyewe wa kuzaliwa naye alimkataa kwa kisa jina la mume ndio lilofanya lile kesi isiendelee na mrudi nyumbani. Lakini baada ya hapo ile turudi nyumbani, mpaka leo wale mabwana sisi hawajatuita. Kilichonipelekea mimi na kuandika barua kubwa kuipeleka kwa mkazi wa hakimu mkubwa pale maili moja mahakama tukufu ya Kassim Majaliwa. Nilivyoenda pale kweli akaisoma zile barua ambazo ninazo mpaka sasa na akatia tiki ya kunipa barua ya kwenda mahakama kuu. Kwa hiyo nikiwa nasubiria, tunasubiri nakala za hukumu mpaka leo bado hatujapata. Ndo nakala za hukumu tumezipata jana kishindo juzi, yani juzi au jana. Ndo dada yangu huyo alokataliwa kwenye mirasi wa kwanza, akiwemo na yeye ni baba mmoja mama mmoja.
Basi mama, tunashukuru sana.
Ndio.
Sasa ngoja tuongee na binti mwenyewe.
Sawa.
Ehe, atuambie baada ya tukio lile yeye kutakiwa kimapenzi na baba yake mzazi na kumkatalia pale guest, ilikuwa kuwaje na alichukua uamuzi gani na mpaka sasa hivi ana mpango gani, na yupo mwenyewe huyu hapa atatueleza. Binti, jina nani vile?
Jina langu naitwa Tunu Fadhili, ila kwa sasa naishi Makongo, ila kwa sasa hivi nimehamia kwa shangazi yangu kwa lengo la kuweza kuwa karibu na ndugu zangu kutokana na tukio lililotokea
Ndio. Tukio gani hilo?
babangu mzazi kunihitaji kimapenzi, na alidiriki kukataa kunisomesha, lengo kwamba aliniambia kama nikihitaji kusoma niweze kumpa mapenzi aweze kunipa kunilipia ada. Na neno alilonipa aliniambia kwamba ukitaka nisome nipe nikupe. Ina maana kwamba mimi nikishampa mapenzi yeye ndo ataweza kutoa pesa yake na kuweza kunipeleka shuleni. Lakini aliweza kunipeleka shule inayoitwa Marumbo iliyokuwepo Kisarawe. Lakini baadaye fika shule baada, kwa sababu tulichukua fomu vizuri, lakini mwisho wa siku tarehe, nakumbuka shule ilikuwa tarehe 16, nilienda kula sikukuu kwa mama zangu wakubwa, kurudi nyumbani lengo kwa ajili ya kuandaa maandalizi ya shule. Lakini babangu aliniambia kwamba shule basi na sitoweza kuendelea na shule, nitakula jeuri yangu,
Kwa sababu gani alikwambia hivyo?
kwa sababu mimi alinihitaji kimapenzi na mimi niliweza kukataa kufanya vile.
Leo kamkatalia.
Na kwa sababu na kitu kimoja kwamba niliweza kupata kama historia au kusoma Biblia, kupata maneno ya watu kwamba ni kwamba kuweza kujua kwamba babangu na mamangu ni wa Mungu wangu wa pili. Kwa hiyo nikasema siwezi, nikapata laana kwa ajili ya kuweza kupata masomo. Niliweza kumwambia baba, heri niwe masikini kuliko kupata laana kwa Mungu wangu. Lakini nikajua kwamba ni masiara. Niliweza kukaa pale nyumbani kama mwaka mzima pasipo kusema shule.
Ngoja, mwaka wote alikuwa anakusumbua tu.
Mwaka wote aliweza kunisumbua mpaka ilipofika mwezi wa 11 mwaka 2006. Babangu niliamua sasa kuweza kuenda kwa mamangu ili kuweza kumlilia mama ili kuweza kusoma. Mamangu aliweza kuwatafuta wadhamini yani wafadhili, kutokana na yeye hana uwezo wa kunisomesha. Na kweli mama aliweza kupata wafadhili wa kuweza kunipeleka shule ambayo hiyo shule ipo Kongowe, Kibaha Kongowe, ambayo inaitwa Sambu High School. Nilisoma pale kama mwaka mmoja, lakini baadaye niliweza kulipiwa kushindwa ada baada ya wale wadhamini kujua kwamba babangu ana uwezo na yuko serikalini. Kwa hiyo wale wadhamini wakasema tuwezi sisi tukamlipia mtu ada ambaye wazazi wake wana uwezo. Kwa hiyo nilishindwa kulipiwa ada, na mamangu akiwa kama ni mkulima hana uwezo wa kunilipia ada. Alidiriki kuuza mbuzi, kuku, lengo tu kwamba aweze kunilipia ada, lakini ilishindikana kutokana na ada ilikuwa kidogo kubwa kwa kipindi hicho, kwa sababu nakumbuka ada nilikuwa nalipiwa 300,000, lakini mama aliona kama milioni. Mama alilazimika kuomba msaada kwa ndugu zake ili kuweza kupata msaada kuweza kunisomesha. Nakumbuka nilitoroshwa nikiwa, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, niliondoka Kinondoni kwa mamangu mkubwa.
Alikutorosa nani?
Niliondoka kama kwa kutoroshwa kwa sababu mimi nilikuwa naishi kwa baba, lakini walimwambia baba kwamba naenda tu kwa mama mkubwa mara moja alafu nitarudi. Lakini baba alipokubali mimi kuweza kwenda kwa mama mkubwa mara moja, kwa hiyo nilipotoka pale kwenda kwa mama mkubwa sikuweza kurudi tena na kuweza kutafutiwa shule ili mradi niweze kusoma. Lakini kwa baadaye, kwa sababu mamangu mkubwa mwenyewe hakuwa na uwezo na yeye mwenyewe ameolewa tu pale, kwa hiyo alikuwa anafanya kazi ya mama lishe na alikuwa anamsomesha mtoto mamangu mkubwa ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Kwa hiyo baadaye, kwa sababu ililazimika kuhamishwa shule kwa sababu mamangu mkubwa hakuwa na uwezo kutulipia watu wote wawili, nililazimika kuhama na kwenda kwa mamangu mkubwa mwingine ambaye yeye yupo Makongo Juu, iko opposite na Dawasco, pamoja yani unashukia pale chuo kikuu cha ardhi. Nilisoma pale, lakini kutokana na mazingira ya pale, sawa nilikuwa najua nakwenda shule, lakini kutokana na kazi nyingi nilazimika kufanya kazi shule kwenda mchana. Mwisho wa siku sikuweza kufanya mtihani kwa sababu ya kazi nyingi. Nilazimika kurudi nyumbani kwa mama, lakini mama alinilazimisha kurudi kwa yule mama. Nilirudi, lakini maisha yakawa yanaendelea. Niliamua kutafuta kazi ya security nikiwa kwa mamangu pale mkubwa, lakini mama mkubwa aliweza kunifukuza na kuniambia hana nafasi ya kuniweka tena pale kwa sababu anajua nikifanya kazi sitaweza kumfanyia shughuli zake. Nilienda kuongea na kakaangu ambaye ni mtoto mamangu huyo mkubwa, lakini kakaangu aliweza kuniambia nitaendelea kubaki pale na kama atataka mama mkubwa kunitoa basi aweze kumwambia yeye. Lakini pale mama hakuweza kumwambia mtoto wake kwamba mimi naweza kanitoa, niliweza kuendelea kukaa pale, lakini visa vikaa vingi mpaka wafanyakazi wenzangu waliweza kunishawishi kuniambia niweze kupanga chumba. Nakumbuka nimepanga chumba kipindi hicho na kazi ya miezi miwili. Nilipokea mshahara mwezi wa kwanza, nilinunua godoro. Mshahara mwezi wa pili niliamua kupanga chumba pasipo mamangu mkubwa kujua. Nikawa nanunua vitu kidogo kidogo pasipo yeye kujua. Mwisho wa siku mpaka nilikuja kuhamia. Lakini maisha yakawa magumu kwa sababu maisha yalikuwa magumu kwa sababu nilikuwa najitegemea na sikuwa na msaada wowote. Nililazimika kuja kwa shangazi yangu Buguruni, ambako naweza nikampigia simu shangazi. Shangazi ananiambia basi njoo kwanza mwanangu, tutaangalia kitu gani ambacho tunaweza kukusaidia.
Shangazi yako yupi? Ndio huyu tuliye naye jirani hapa.
Shangazi yako yupi? Ndio huyu ambaye tuko naye hapa.
Shangazi yangu ni yule hapa ambaye niko naye sasa.
Ah.
Ndio.
Sasa kwa hiyo akamwambia njoo uishi kwake.
Kwa hiyo nikawa naenda kuja kwake, naweza nikakaa siku mbili naondoka. Akiwa na shilingi 2000 3000 ananipa, naendelea. Kama atakopo na unga, sukari, basi ananichotea kama mtoto wake. Lengo niweze kuendelea kimaisha. Maisha yakawa hivyo, nikawa naweza nikampigia simu mama, anatumia 2000 3000. Kama mama kipindi cha mavuno akiwa anavuna mpunga, ananiambia basi mwanangu uje.
Anaweza akanipa mbele na koboa, anapata mchele hata ndoo kidogo na ulinacho nyumbani, anitumia mboga za majani, maisha yanaendelea nikiwa naendelea kufanya kazi. Lakini ikafikia hatua hali ikawa bado tete, kwa sababu namsaidia mama yangu kwa ajili ya kumsomesha mdogo wangu, nilipe kodi ya nyumba na hiyo hiyo nile nauli kazini nipate hela ya kula. Kwa hiyo ikawa inanigharimu, nalazimika kumrudia baba, ingawa tabia yake naielewa.
Ukimrudia baba huko mrudia akasemaje?
Nimeweza kumpigia simu baba na kumweleza hali halisi kwa maisha nayoishi, lakini baba jibu lake ni kwamba ananiambia hayo maisha najitakia mwenyewe, kwa sababu aliniambia mimi nimekataa. Sasa je, mimi anisaidie nini? Lakini mwisho wa siku ananiambia basi niweze kwenda nyumbani, na mimi nakubali kwenda kwa sababu na shida, najua kwamba babangu amebadilika na kwa sababu ni kipindi kirefu. Lakini mwisho wa siku yanakuwa yale yale, bado nikienda ananitaka, na kwamba utakuta saa ingine tunakaa sebleni, mama akitoka kidogo tu, hata akienda msalani posa, anaanza.
Anakutaka vivyo ukienda vivyo.
Unakuta saa ingine ananijia baba usiku usiku, hata usiku wa manane anakuja chumbani, ananigongea mlango.
Alikuwa anakufuata. Anakugongea mlango. Alafu ukifungulia anasemaje?
Nikimfungulia utakuta ananiambia, kwa nini hutaki kunisikiliza ombi langu?
Na wakati mama yuko wapi?
Mama unakuta amelala chumbani kwake, utakuta baba yeye ametoka, yani kama ya sasa sijajua kwamba mule ndani mama anamwagaje, siwezi kujua.
Na amechukua muda mrefu sana kukusumbua.
Anachukua muda mrefu, wakati mwingine namwambia, anampiga kelele kwamba mama asikie. Ukimwambia kwamba anaenda kumwambia bibi, anaondoka. Nikimwambia basi namwambia mama, anaenda kumgongea mama, anaogopa. Lakini kuendelea kunisumbua bado anaendelea. Na hata mara mwisho nimeenda, aliniendelea kunisumbua. Hata kipindi nipo kwa mama yangu, alinipigia simu mbele ya mama yangu na kuniambia kwamba anahitaji niende naye Bagamoyo tukajivinjari. Na hiyo kitu na mama alisikia.
Kwa hiyo baada ya kuchoshwa na tabia ya baba ndo kaamua sasa bora tu uweke mambo hadharani watu wayajue.
Na baada ya kuchosha mambo hayo, niliamua kumueleza tena shangazi. Nikamwambia shangazi, maisha haya nitayaishi mpaka lini? Sina msaada. Baba yupo kama kafa. Sina msaada wowote. Maisha yangu shangazi unayaelewa. Je, utanisaidiaje? Na hapa nimekuja kukueleza.
Alikuwa anakutaka.
Ndio. Na ili niweze kupata msaada, kwa sababu naona kama naumia. Sina msaada wowote. Shangazi yangu mwenyewe ameolewa tu. Yeye mwenyewe ana familia yake. Atawezaje kutusaidia sisi? Atawezaje kuwasaidia familia yake? Na sisi tuna baba yetu. Baba yetu ana uwezo. Baba yetu ana mali.
Mpenzi watazamaji wa Global TV, kwa jina naitwa Isa Mnari, nikiwa na mwenzangu Richard Bukos. Tulikuwa tunaongea na shangazi wa binti ambaye alitakiwa na mapenzi na baba yake. Bahati nzuri polisi pamoja na polisi na sisi wanahabari tukawahi kabla yule mzee hajatimiza lengo lake. Kwa hiyo tunaongea na binti, tunamsikiliza, alikuwa anatuambia jinsi mambo yalivyoanza kuanzia mwanzo hadi mwisho yaliyotokea na ile ambalo kitu ambacho kinaendelea hivi sasa hivi. Asanteni sana Global TV, Isa Mnari.
Global TV Online, YouTube channel yako nambari 1 Tanzania, imekuandalia zawadi kabambe kupitia kipindi chake cha michezo cha Sports House. Smartphone mbili zitatolewa kwa watazamaji live. Unachotakiwa kufanya ni kutazama Sports House Alhamisi kuanzia saa 10 kamili jioni, na wakati unaangalia tupia komenti yako kuhusiana na chochote unachokiona kwenye kipindi, bila kusahau kuandika namba yako kwenye komenti hiyo. Masharti ni rahisi sana, lazima uwe na umri kuanzia miaka 18 na uwe na makazi au ndugu nchini Tanzania. Unaweza kushiriki ukiwa popote duniani. Shindano litaanza saa 10 kamili jioni hadi saa 11:30 jioni, lakini mwisho wa kuandika komenti yako ni saa 11 kamili. Majina yote yatakayoandika comment yataingizwa kwenye draw na watachaguliwa washindi in random way papo hapo, kila mtazamaji akishuhudia. Unangoja nini? Subscribe sasa Global TV Online, kisha bonyeza alama ya kengele na usave notification ili upate ujumbe mfupi kila tunapokuwa hewani. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.